Kumnyonyesha. Hiyo ilikuwa ni agenda ya Mungu kwamba mtoto huyu wa agano, mtoto huyu ambaye amekuja kama mkombozi, hata nyonya matiti ya mwingine, hata kaa kwenye kifua cha mwingine, bali kwa mama yake mzazi. Ni asili ya Mungu kama wana wa Mungu kukaa kifuani mwake. Ibrahimu aliye baba mwanzilishi wa imani, ambaye maandiko yanatutajia kama mtu aliyetuletea agano, leo tunatembea nalo, ambalo Mungu alishikamana naye akamwambia, wewe toka kwenye nyumba, toka kwenye familia, toka kwenye ardhi ile uliyozaliwa ya baba zako na mama zako, nenda mpaka kwenye mji nitakao kuonyesha. Huko nitafanya agano na wewe, nitakubless, nitakubariki, nitakufanya kuwa taifa. Wewe uliyekuwa mnyonge, wewe uliyekuwa dhaifu, nitakufanya kuwa taifa, na uzao wako utakuwa mwingi mno kiasi cha mchanga wa bahari. Hakuna mwanadamu anayeweza kuhesabu mchanga hata nikibeba kwa kiganja kimoja. Hakuna mwanadamu anaweza kuhesabu mchanga hata nikichota kwa kijiko cha chakula. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alishavunja utaratibu kama huo, akatuletea utaratibu wa kwake ambao kwamba kibinadamu inawezekana ikashindikana kabisa, lakini kwa Mungu yote anawezekana. Hakuna ambaye anaweza kahesabu, ila Mungu anajua hata hesabu ya nywele zako. Wakati umeenda kunyoa, watu hawawezi kuzihesabu, lakini Mungu anajua idadi ya nywele zote zilizokatwa. Nataka nikwambie, tupo kutoka utumwani kwenda kwenye nchi yetu, kwenda Kanaani yetu, kwenda kwenye urithi wetu, kwenda kwenye baraka zetu, kwenda kwenye makao yetu, kwenda mahali tulipoandikiwa. Naomba msomaji uniandalie sasa 17 Mithali mstari wa 8. Nataka uelewe kitu kimoja. Mungu alipokuwa anakuumba, alikuumba na kitu kinachoitwa kipawa. Alipokuumbia kipawa ndani yako, hicho tunakisema ni nyota. Alipoiweka ndani yako ni ili kufanikisha hapa duniani, sio mbinguni. Na ndio maana Yesu anazaliwa tu, cha kwanza kilichoanza kuonekana ilikuwa ni kwa habari ya nyota yake. Mamajusi, watu ambao ni maastrologers, watu ambao walikuwa wanajua hali ya mtu, walikuwa wanajua nani kazaliwa, walikuwa wataalamu wa kuona. Hata leo wapo wataalamu wa kuona, ukubali ukatae, wapo wa giza, wapo wa nuru. Unapoona watu wa Mungu wapo hapa, ni kwa sababu Mungu ameweka jicho ndani yao. Unapokuwa na mtumishi wa Mungu mahali popote, ni jicho la Mungu ndani ya mji ule, ni jicho la Mungu kwenye mtaa, ni jicho la Mungu kwenye familia yako. Kama nyumbani kwako kuna mtu ambaye ameinuka kama mtumishi wa Bwana, mwangalie sana kama taa inayowaka katikati ya giza, maana huyo ndiye atakayewajulisha habari ya wapasayo kuyatenda katika hiyo familia na katika huo mji. Maandiko yananiambia ya kwamba walikuwepo wana wa Isakari, watu waliokuwa na akili, watu waliokuwa na ufahamu, ambao Roho wa Bwana aliketi juu yao. Ni sawasawa na Yusufu, watu walimtazama kama mtu mtabishaji, ndugu zake wakamwona kama mtu ambaye hafai kwenye familia, wazazi wake wakamwona kama mwakandoto, wakamwita jina mwanandoto. Lakini nataka nikwambie, walichokuwa nakiona kwao alikuwa hawaoni ambacho Mungu alikuwa anakiona, kwa sababu walitaka hata kuinua vita. Wengine walimweka hata kwenye shimo, wakamtoa, wakaona ya kwamba hatuwezi kudanganya, wakatengeneza vazi hilo la damu ili wadanganye kwa baba yao ya kwamba mtu huyo ameliwa. Hiyo yote ilikuwa ni vita ya nyota. Nataka uelewe hata wewe ulioko hapa, kila mwanadamu aliyezaliwa aidha kwa kupakwa ama kwa namna ya gani, nachotaka ujue ni kwamba hakuna mwanadamu aliyezaliwa na kwa habari kwa bahati mbaya. Kila mmoja amekuja kwa mpango, haijalishi ilitokaje, lakini nataka nikwambie ulikuja na kitu, kwa sababu mwanadamu anazaliwa na asili ya Mungu. Nataka nikwambie kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako ndicho alichokisema. Shika sana ulicho nacho, mwingine asije akakitwaa. Ni nani huyo mwingine anayekuja kukitwaa? Maandiko yananiambia ya kwamba Yesu Kristo alikuja ili awawe na uzima, awaokoe wote watakaompokea na kumwamini yeye. Shetani alikuja ili kuiba, kuchinja na kuharibu. Kuna watu wamechinjwa vichwa, kuna watu wame Vichwa. Kuna watu wamenyang'anywa nyota, kuna watu wameuawa japo wanatembea. Nataka nikwambie wewe ni kama yule Eliya wa zamani aliyekuja na moto wa Mungu. Yezebeli akataka kumchinja kichwa, akasema Bwana Yalabe, chukua roho yangu, maana mtu huyu anataka roho yangu kuiondoa. Bwana akamwambia, sikilize wewe Elijah, nimekutoa ili uwe mkombozi kwao kwa majira haya, maana ghadhabu yangu na hasira yangu inawaka juu ya taifa la Israeli. Nataka nikwambie, tupo kwenye majira ghadhabu ya Bwana imeinuka na watu hawajui kama Mungu amekasirika, na kwa sababu hiyo anatutuma na ujumbe huu ya kwamba kuna mahali tunatakiwa kutoka na kuingia mahali fulani, na wewe chukua jukumu lako ndani kuona wapi ambapo umeondolewa, umepelekwa mahali pa mateka, kama Yusufu alivyokuwa akitafutwa wakampeleka gerezani. Kuna mahali umewekwa, unajiona very small, unajiona you young, unajiona ni mtu mdogo, lakini nataka nikwambie mbingu zinavyotazama si kama unavyojitazama wewe. Walimtazama Gideoni hivi, lakini Gideoni mbingu zilimtambua kama shujaa. Wakamwambia hivi, Gideoni, inuka kakomboe taifa lako, inuka komboe ndugu zako. Akasema, kama mimi ningalikuwa shujaa, imekuwaje Wamidiani wananitesa? Inakuwaje tunaturudishwa hapa? Inakuwaje? Bwana akamwambia ya kwamba unajua nini Gideoni, ni kwa sababu huna ufahamu tu, ni kwa sababu hujakutana na mtu wa kukubadilisha, haujakutana na mtu sahihi wa kukwambia habari zako. Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu kwenye sinagogi, alitafuta mahali ambapo habari zake zimeandikwa, na alipomaliza akawaambia, maneno haya yametimilika leo, yamethibitika kwamba mwana wa Mungu amekuja. Akaenda kuketi kwenye kiti katikati ya viti viwili. Yeye wakashangaa, wakasema, huyu ni mtoto wa Yusufu, tunamjua huyu ni mwana mlanda mbao, huyu ni carpenters mtoto, inakuwaje leo anakaa kwenye kiti hiki? Wakasema huyu amekufuru Mungu. Acha watu waseme umekufuru, mimi najua kuna mahali umepaona. Acha watu waseme umepotea, najua kuna mahali umepaona. Acha waongee wanavyoongea, kwa sababu hawaoni, lakini wewe uliyeona, oh, makados kadi ya paria kadosa, kuna mahali Mungu amekuandalia, bali ni kwa dalili za Roho, na kwa sababu hii neno likatimie mwaka 2024 hautakuwa pale pale, kwa sababu kuna nuru ndani yako imeanza kuangaza katikati ya giza nene, kama ilivyokuwa wana wa Israeli wakiwa kwenye utumwa wao, wakiwa mahali ambapo wamewekwa. Oh, watu wa Farao wanawasulubisha, wanawanyima hata chakula. Hao wana wa Israeli wakasema, yuko wapi mkombozi? Agano la Bwana ilikuwa 430 ndipo wokovu, kama Yesu alivyokuja kutukomboa katika jeshi la mtu mmoja, kama ulimwengu ulivyopotea kwa sababu ya mtu mmoja. Nataka nikwambie, inawezekana wewe unaye mmoja katikati ya ofisi ulipokaa, katikati ya kazi unapofanya, kuna mchawi anakuendea kwa mganga, kuna mchawi anakuendea huku na huku, amechukua na vitu vya kwako, akanena na maneno ili uharibikiwe. Hayo maneno tunayafuta kwa jina la Yesu. Hizo laana tunazifuta kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja nimetumwa leo nikuhabarishe habari hizi ya kwamba Mungu ana mpango na wewe.
Hallelujah.
Itambue asili yako, utembee kwenye mafanikio yako, jifahamu vile ulivyoumbwa, utembee kwenye package yako.
Amen.
Mithali 17. Ndio.
Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho.
Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kinakogeuka lazima huyo mtu mwenye kipawa afanikiwe.
Kila kigeukapo hufanikiwa.
Amen.
Ninaongea na watu wenye vipawa, naongea na watu wenye nyota, naongea na watu wenye vipawa, naongea na watu wenye nyota.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen.
Kuna watu mmezaliwa na nyota za uimbaji, kuna watu mmezaliwa na nyota za utumishi, kuna watu mmezaliwa na nyota za kutumika vyema, kuna watu mmezaliwa na nyota za kuwa viongozi, weza kwenye serikali, weza kwenye jamii.
Hallelujah. Ndio.
Usije ukaogopa, hata kama haujaingia kwenye kiti hicho, usikate tamaa. Majira yaja, neno lake aliloongea na wewe, neno lake alilosema na wewe lazima litimie usipobadilika, maana yeye ni yule yule jana, leo na hata.
Milele, habadiliki kamwe. Kalia basata paina masokoto. Lazima uwe kwenye piano hapo ili tutembee pamoja.
Yes. Yes.
Say amen, shout amen.
Amen.
What? In English we call what? Unaweza ukaita kwa namna yoyote, lakini tunataka uelewe hapa kuna kitu kinaitwa kipawa ambacho kimebebwa ndani ya nyota.
Yes.
Nyota yako ikikamatwa, hauna maisha. You have no life.
Yes.
Hauna maisha.
Amina. Amen.
Ni kama mambo ya uganga, na wengine wakihubiriwa hivi wanasema huyu ni mganga. Ni ufahamu mdogo tu ulikuwa hujaelewa.
Amen.
Kama mchawi alijua nyota, wewe mwana wa Mungu. By the way, Mungu alianza na nyota. Si aliumba nuru, alitengeneza jua. Baada ya jua si nyota, akatengeneza na mwezi. Kwa nini wewe unazubazubaa? Kwa nini nyota yako ipigwe giza na unaendelea kwenda kanisani na unaendelea kwenda mahali na hauoni kama Mungu unayemfuata hakufunulii, alafu unasema maisha yako ni mazuri? Nataka uelewe, swala sio mahali unapoabudu, swala ni ufahamu wa kile ambacho ulitoka nacho tumboni baada ya Mungu kukushusha kutoka. Niambia, je, Yesu alipozaliwa nyota yake haikuonekana? Jibu ilionekana. Hakuna watoto waliozaliwa siku hiyo, walikuwepo. Kwa nini nyota zao zikuonekana? Nataka niseme hivi, hata kama umezaliwa katikati ya wanandugu wengi, umezaliwa katikati ya watoto wanane, wewe ni wanne, nyota yako itaonekana kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Asili yako itaonekana kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Kipawa chako kitaonekana kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema atashindana na wewe, lakini hatashinda.
Amen.
Maandiko yananiambia katika Yeremia, watashindana lakini hawatashinda. Wako watu wamejitahidi, wamekutokea mpaka kwenye ndoto. Wengine wana mapembe, wengine wana mikia, wengine wana meno kama ya simba. Nataka uelewe, Mungu uliye naye is so powerful. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, hawezi akaruhusu utukufu uliomo ndani yako na asili aliyokupa akachukua huyo adui unayemwona kwenye ndoto. Lazima ashindane na yeye.
Hallelujah.
Natabiri kwako leo, kila aliyekuwa anacheza na nyota yako, piga giza juu ya Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Baraka zako zije kwa jina la Yesu.
Yes.
Amen.
Mafanikio yako yaje kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kibali chako kije kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Utumishi wako ung'are kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Inuka sema,
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
luka juu sema nang'ara kwa jina la Yesu.
Nang'ara kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Inuka juu sema nang'ara.
Nang'ara kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sikiliza nikwambie, nilikatishwa tamaa, wakanivunja moyo.
Ndio. Sema Baba.
Haya, umepotea.
Yes.
Kamwambia sijapotea. Mkitaka kuniua msihangaike sana, msitumie panga, nizuieni kulifanya kusudi nililoliona.
Amen.
Nilipoongea maneno yale mbele ya baba yangu, sijui kitu gani kilimshika, akasema sina neno na wewe. Nataka nikwambie, unaweza ukapingwa hata na mzazi wako, unaweza ukapingwa hata na ndugu yako, unaweza ukapingwa hata na dada yako.
Yes.
Nataka nikwambie, mahali ulipoona hapo ndipo natakiwa ufike.
Yes.
Usishuke kituo kabla hujafika mahali unapoenda.
Amen.
I prophesy, utafika mahali unapoenda, utafika kwenye baraka zako.
I receive. I receive.
Yes.
Wataweka mawe lakini hawatakuweza.
Yes.
Amen.
Sikiliza, Biblia inasema mtu mwenye kipawa akigeuka kushoto anafanikiwa na hicho kipawa, akigeuka huko anafanikiwa, akigeuka huko anafanikiwa.
Yes. Yes.
Huyu ni Yesu aliyesema ya kwamba mimi niko na wewe siku zote milele hata utimilifu wa dahari. Kuna utukufu wa Mungu. Oh, nataka nikwambie, Bwana alikuwa ananiambia ilifika saa wana wa Israeli wakaendelea kupotoka na kupotoka na kupotoka, lakini pamoja na kupotoka kwao walikuwa wanainuka mashujaa, walikuwa wanainuka watu wenye kuendeleza mbegu ya Mungu.
Yes.
Walipokuwa wanainuka, mtu mmoja anaitwa Eli. Huyu Eli alikuwa ni mzee, na sanduku la agano lilichukuliwa na Wafilisti. Lilipoenda, lilisababisha mauti. Mauti kwa wana wa Israeli, walipigwa sana. Mauti kwa Eli, mauti iliwakumba. Nisikilize vizuri, wana Waisraeli, agano la sanduku la agano lilipoondolewa, ndipo adui zao wakawatandika sawasawa, wakawapiga barabara. Yamkini hata wewe kuna mahali agano la Mungu umeliacha na mambo yameanza kuharibika, na unaanza kumtafuta mchawi ni nani. Kumbe mchawi ni wewe mwenyewe, aliyekuvuruga ni wewe mwenyewe, aliyekuua ni wewe mwenyewe. Unapoacha agano la Mungu, unapoacha maagizo ya Mungu, unapoacha sheria ya Bwana, hasira ya Mungu inawaka juu yako.
Amen.
Na unajua kabisa dhambi lazima iadhibiwe. Na kutamkia leo, tubu, geuka, acha njia yako, maana mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Bwana ni uzima wa milele. Kumbuka neno karama in English ni gift, ni zawadi. Pokea zawadi ya Bwana.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea baraka ya Bwana.
Amen.
Biblia inaniambia kipawa cha mtu kinamnufaisha duniani. Paulo Petro aliuliza, Bwana mkubwa, tumeacha vyote, tumeacha nyavu, tumeacha wake, tumeacha familia, watoto hatuelewi, tunakufuata tu wewe, tutapata nini kwako? Yesu akamwambia, mmenifuata mimi niliye vyote ndani ya vyote. Oh, tapata mara mia mbinguni.
Yes.
Niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni niende nikahubiri Injili.
Niacheni
Niacheni niende nikahubiri Injili. Wachungaji twendeni tukahubiri Injili. Waimbaji twendeni tukahubiri Injili. Na Lukungu tumekuja kuihubiri Injili. Kuihubiri. Wachawi msimu kabisa. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, kuna wakati Yesu alipokuwa anapita mahali fulani, na nielewa anachosema, wakasikia makelele ya mtu mmoja anasemaje? Ah, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu wakasema nyamaza, usimpigie kelele. Kumbe Yesu hawakujua yeye ndiye anayependa kelele. Hizo kelele ni yeye amezisababisha. Nisikilize, kuna mahali tena wakamwambia kwamba Yesu, hao watu wanapiga kelele, tuwanyamazishe. Yeye akasemaje? Wasipopiga kelele hawa, mawe yatafanya nini? Mawe yatafanya nini?
Pige kelele.
Nataka kuimba, nataka kuimba. Niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni
Ndani yangu.
Amini unachotamka.
Nguvu ya giza toka ndani yangu.
Ndio. Mara ya tatu,
Nguvu ya giza toka ndani yangu.
mara ya nne,
Nguvu ya giza toka ndani yangu.
mara ya tano,
Nguvu ya giza toka ndani yangu.
mara ya sita,
Nguvu ya giza toka ndani yangu.
mara ya saba.
Nguvu ya giza toka ndani yangu.
Nguvu ya giza inakuachia sasa. Yes. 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 Karabasakata. Rebo sakatata. Kuna mtu amekaliwa na pepo kwenye kichwa tangu saa 6 mchana, alisikia kitu kinapiga kwenye kichwa tangu saa 6. Na amuru hiyo nguvu ya giza iondoke kwenye kichwa dakika hii, dakika hii nakitoa hicho kitu, nakitoa, nakitoa kwa damu ya Yesu. Vuta hewa, vuta hewa, nisaidie, vuta hewa mara 7. Vuta hewa, vuta hewa, vuta hewa, vuta hewa, kila moja vuta hewa. Yes. Yes. Vuta hewa. Saidia mtoto. Touch. Mwachia mama. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono. Vuta hewa, vuta hewa, vuta hewa ndani. Vuta tena. Moja. Vuta. Amen. Nimemwona Bwana. Twende tena tena. Nimenyeshewa na mvua ya baraka. Rudia tena. Free. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Yesu alidhihirishwa akiponya kazi za Ibilisi. You are free. Madonda ya tumbo, sogea. Vuta hewa, vuta hewa. Free in Jesus name. Amen. Ana muda gani hajawahi ongea? Umekutana naye njiani, anakuja tu kwenu, hamjui anatokea wapi,
Eh, kwa kweli sipajui kwao. Ni rafiki yake dada yangu.
kusikia na wasikia vizuri
Mpaka umuonyeshe kwa ishara.
mpaka aone ishara.
Ila ana mtoto.
Shughuli zote huwa zinaendelea, haina shida. Mwache. Ongea vile ulivyokuwa unataka kuongea wewe kama hivyo bwana. Unasemaje? Sawa, nimekusha kuelewa. Wengine hata wasipoelewa, Mungu ameshakuelewa.
Amen, amen. Fungua huo ulimi sasa.
Nataka niimbe, mtu huyu aongee.
Amen.
Yes, Lord.
Moto.
We moto leo.
Moto.
Maisha ya wokovu. In Jesus name. You are blessed. Twende, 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 twende. Yuko wapi?
Prophesy.
Nataka nikwambie kitu. Kuna kitu kilipindishwa. Sasa hivi unahangaika na kuona unachunga kundi kubwa la ng'ombe. Ng'ombe, lakini ng'ombe hawa sio ng'ombe, ni mizimu. Unanielewa ninachosema?
Ndio.
Umewahi kufanya kibarua cha uchungaji wa ng'ombe?
Ndio.
Sasa hivi unashughulika na nini? Amen.
Na kilimo.
Na kilimo.
Ndio.
Sikiliza, wewe ni mtu wa tatu kuzaliwa kwenu au nani namba tatu? Nasikia namba tatu. Nani namba tatu kuzaliwa? Twende haraka. Wewe.
Hallelujah.
Kuna mikoba hata kama haujui ipo kwa ajili yako.
Come on.
Ukilala unaota unakimbia ovyo.
Ndio.
Uko tayari nikufungue? Vuta hewa, fumba macho.
Thank you, Jesus.
Mizimu ya ukoo.
Ah.